Itakuwa nini? Lakini bidhaatuna ruddat ilaina, ile bidhaa imerejeshwa kwetu wenyewe, kwamba imetolewa bendera mikononi mwa baba, amepewa bendera mkononi mwa mtoto wa yule baba. Qaisu anasema Ubadatu ibnu Qais al-Ansar. Tunataka kuonyesha nini Waislamu? Mtume alikuwa anajua kutizama akhlaqi mahala pa kuziweka, anajua kuzitumia tabia zake mahala fulani. Na Uislamu umeathiriwa kwa tabia na sio kula nyama au kuvunja watu au kupiga panga. Na ndio maana Mtume alimkana akamwambia, al-yawmu yawma marhama la yawmu malhama, leo ni siku ya kuhurumiana, si siku ya kula na nyama. Wakaenda Maka wakaifutuhi. Mtume katoa masanamu yote 360 ndani ya Kaaba, na ufunguo aliuchukua kwa bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Madghun. Kuna Uthman ibn Madghun na Uthman ibn Madghun. Uthman ibn Madghun alikuwa ni Muislamu, Uthman ibn Madghun alikuwa ni kafir. Mtume alikuwa ameuona ufunguo uko mikononi mwake. Siku za nyuma kabla hajahama Maka kwenda Madina, Mtume alimuomba ufunguo huyu bwana ampe aende ndani ya Kaaba. Rasulullah akamkatalia. Mtume akamwambia, utakuja kunipa ufunguo huu siku ambayo utakuwa huna khiari, utanipa ufunguo. Na kweli imefika siku ambayo hana khiari tena, inabidi kwa lazima utoe. Akaupeleka ufunguo kwa Mtume. Mtume kafungua Kaaba, kavunja masanamu. Baada ya hapo kalifunga Kaaba, kisha akamtafuta Uthman ibn Madghun, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiamuru an turadda almadhalima ila ahliha, turejeshe kila kitu mahala pake. Wa atu kulla dhi haqqin haqqa wa atu kulla dhi haqqin haqqa, mpe kila mwenye haki haki yake na urejeshe. Chukua amana. Allah anataka tufanye hivyo. Kwa hiyo chukua mwenyewe ufunguo huo na utaondoka tena. Na inasemekana alisilimu bwana huyu hapa. Mtume kakusanya vigogo wa Kimadina wa Kimaka pale washirikina, akaweka mbele yake, akawauliza atadhuruna madha, asema atadhuruna anni ma fa'altukum al-yawm, mnajua nini mimi leo nakwenda kukufanyeni nyie? Atadhuruna madha fa'altukum al-yawm au madha af'alu lakum al-yawm, unajua leo nakwenda kukufanyeni nini? Wale wote wako pale wanyonge, wamedhibitiwa na wanajeshi wa Kiislamu, wanaambiwa ya kwamba, wanamwambia Mtume, wallahi we Muhammad ni mtu mwenye huruma, utatuhurumia, ruhmatun lak, tunategemea rehema yako, huruma yako. Mtume anawaambia idhhab antum tulaqa, ondokeni basi, sikufanyeni chochote, nimekuacheni kuwa huru, ondokeni. Wakaondoka zao hao, wakakimbia ndani ya ardhi ya Maka, kwa sababu Uislamu unachochaji ni tabia. Uislamu umelelewa na Mtume kwa tabia, si kwa kuua. Katika vita vya Khaibar, Mtume kashapambana vita sana. Wakati ametoka kwenye uwanja wa vita, Mtume kauona mti, fajalasa tahta dhilli shajara, kaenda kakaa Mtume chini ya kivuli cha mti. Allaqa saifahu fawqaha, upanga wake Mtume kautundika juu ya mti ule. Kisha Mtume kakaa pale multajian taiban, amechoka mno kweli kweli. Akaja mmoja katika washirikina akautoa ule upanga mahala alipoweka Mtume, thumma wadaahu fi unuqi nabii, kisha akauweka katika shingo ya Mtume, alafu akamwambia ya Muhammad, man laka, niambie upo na nani leo? Man laka hatta yamnauni an aktulak, upo na nani atakayenidhibiti mimi kukuua wewe? Mtume akasema Allah, unadhani niko na nani? Inna ma'iya rabbi, mimi niko na Mola wangu. Subhanallah. Fatazalzala saifu min yadi alkafir, upanga ule ukatetemeka kwenye mikono ule kafiri ukamwanguka chini. Mtume akauchukua, alafu akamwekea yeye shingoni, akamwambia manlak, niambie wewe sasa, nani atakaye kunusuru kutoka kwangu? Akasema la ahad, hakuna mtu yoyote. Lakini ya Muhammad, lakini e Muhammad, uahiduka ala alla aktulaka abadan, sitapigana vita na wewe kamwe, na wala sitaamuru watu wangu waje kupiga vita wewe. Hiki ndio ninachokuahidi. Mtume kamwambia hal la tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hushuhudii kuingia katika Uislamu? Anasema sitaingia katika Uislamu, lakini sitapigana tena vita na wewe. Mtume kamwambia idhhab, nenda zako. Yule bwana akaondoka kila zake. Ingekuwa Uislamu ni wa kuua, Mtume ingekuwa kashaua, angekuwa kashatoa roho ya yule bwana. Uwezo wa kufanya hivyo alikuwa nao, lakini ad-dinu lislam dinu lhaq wa dinu nasr, hii ni dini ya kunusuru na dini ya haki. Mwangalieni Thumama ibn Athali wa Islam.
Ametoka huko na azma zake, anataka kumuua Mtume. Wakati anaingia Madina, yuko wapi Muhammad? Sahaba anamwangalia huyu, mbona azma yake ni kuua mtu? Wakajua anataka kumuua Mtume, wakamchukua, faqayyaduhu fi amad almasjid, wamemfunga kwenye nguzo ya msikiti. Mtume akaenda akaitwa, kuna mtu amekuja pale na jazba zake anataka kukua. Amekuja Mtume akamtazama, akamfahamu ni nani mtu yule, akamwambia sahaba zake, tadruna man akhadtu, mnamjua mlimkamata ni nani? Innahu malik, yule ni mfalme Thumama ibn Athali. Huyu ndo yule mfalme anaitwa Thumama ibn Athali. Thumama ibn Athali, huyu si ndo yule mtu aliyewaua wengi katika masahaba wako Muhammad? Na huyu ndo yule uliotuahidi ya kwamba ainama najiduhu ahlalta lana damu, umetuhalalishia damu yake popote tutakapomwona. Sasa si ndo huyu? Murna biqatlihi, tuidhinishe tumuue. Mtume anasema la, msimuue, mwacheni. Hal a'taitumuhu ta'aman, mumempa kula? Wakasema hana hitaji la kula. Mtume kaenda nyumbani kwake, anamwambia Aisha, nataka maziwa. Anapewa maziwa ya ngamia, anakwenda kwa yule bwana, anamwambia kunywa maziwa. Yule bwana anakunywa maziwa, kisha anampiga kibakuli cha uso Mtume. Kisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Thumama ibn Athali, ewe Thumama ibn Athali, malak, una kitu gani sasa utakachojikombolea nacho kutoka kwangu? Thumama akamwambia Mtume, in taktul taktul dha damin wa in tun'im tun'im dha shakirin wa in kunta turidu malan fasal ma shi'ta u'tika ma tasha. Ikiwa Muhammad utaniua, umemuua mtu mwenye damu nyingi za watu wako, na ikiwa utaniacha huru, mimi najua kulipa shukrani, na unataka mali, sema Muhammad, nitakupa mali unaotaka. Mtume akamwambia kitu. Karudi siku ya pili, amemwambia maneno yale yale, una kitu gani cha kujikomboa kutoka kwangu? Naye kajibu vile vile, ukiniua nimeua watu wako wengi, ukiniacha huru mimi najua kulipa shukrani, na ukitaka mali sema nitakupa. Mtume kamwacha. Siku ya tatu vile vile yule bwana na yeye anajibu vile vile. Mtume anasema mfungueni, kufu withaqahu thumma atliquhu hayyan, mwacheni ende zake. Umar ibn al-Khattab takadu tamayyadu min al-ghayb, hasira zimeshamvia, taraghaghat ainahu min al-ghadab. Anamfungua, anamwambia mimi panga yangu ikurudi katika ala yake bila ya kuua mtu, wewe ni wa kwanza katika walionusurika. Anamwacha huru bwana yule, anatoka anakwenda zake. Njiani anaona hakuna kundi la yeyote linayomfuata, hakuna hata mmoja anomnyemelea kinyume nyume kumua. Akaona ya kwamba hapana, Uislamu huu unaashiri kuwa kuna kitu kilichokuwa cha haki zaidi, lazima nikakinywe kutoka kwa Muhammad na nimfuate Muhammad. Akakiona kisima katika sehemu inaitwa Baqi' pale Madina, akakoga, akaona makaburi mengi ya watu waliozikwa pale, akajua wengi kawaua yeye. Akarudi kwa Mtume, anauliza aina Rasulullah, yuko wapi Muhammad? Wakamwambia dakhil almasjid, yuko msikitini. Ameingia msikitini pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah, naingia katika Uislamu kutoka sasa. Mtume anamuuliza kwa nini kusilimu mara ya kwanza nilipokulingania? Anasema lau aslamtu hinaha laqala an-nasu annani aslamtu makhafata as-sayf, ningelislimu mara ya kwanza watu wengi wangeliona mimi nimesilimu kwa sababu ya kuogopa panga nilokuwa nimewekewa nalo shingoni, lakini naingia katika Uislamu natafuta radhi za Allah na huko ndo zinakotokea. Mtume akamkaribisha bwana yule akasema, Muhammad, mimi ni mtu nimeua watu wako wengi sana, sasa ninaomba uniambie nini nilipe mimi ili niweze kuwa sambamba na Waislamu wengine sawa sawa katika amali. Mtume akamwambia, alislamu yajubu ma qablahu la tathriba alaika alyawm, Uislamu umeshakuzibia yote uliyofanya huko kabla, yale makosa madhambi yote yashafutwa futwa, leo hulaumiwi tena na yoyote. Uislamu wako kwetu ni kheri na ni tunu kubwa. Wewe ni mfalme, utausilimisha mji wa Yamama. Na kweli kenda zake kausilimisha mji wa Yamama wote. Ni nini? Tabia za Mtume. Angesema angemuua Mtume, Yamama ingeingia katika Uislamu, isingeingia. Lakini tabia ya Mtume mwacheni, amejua kamuathiri Mtume, na athari iliyomwathiri ni tabia. Alikuwa ni amiri jeshi Mtume, lakini hakuchukua hatua, aliangalia na kupima, ana haki ya kuuliwa au ana haki ya kuachwa. Tukimuua tumeliua taifa kubwa, na pengine tutasababisha vita kali, watu wa Yamama watake kumtetea mfalme wao, waje waivuruge Madina. Tumwache huru, ataubadilisha mji wa Madina. Tabia Waislamu ndio Mtume akasema, min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, atake kushinda kwa ibada, atake kushinda kwa mengi, mshinde kwa tabia. Man ghalabaka fil ibada ghalibtuhu fi taa wal akhlaq, mshinde kwa tabia na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya kwetu hivi tutaujenga Uislamu na tutawajenga watoto wa Kiislamu. Wakikuwa wataziona tabia kutoka kwa wazazi, na mwisho wa siku zitaenea kwa watu wengine. Utapata jina zuri Uislamu.
Kuondokana na jina baya ambao kuna baadhi ya watu wanaoathiri Uislamu wetu huu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذو العسكري أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أسد الله أبا الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات. يا إله الأولين والآخرين، أخرجنا من الشكاوى إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده، اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.